Leo kama nilivyosema au kama mnavyoona, tuko kwenye kumaliza kampeni yetu ya Bonge la Mpango awamu ya tatu kama mnavyoona. Kwa leo tuko mwishoni kabisa mwa kampeni hii, kwa tuna mambo machache ya kusema. Sisi kama benki ya NMB, ili kurudisha faida tunayoipata kama benki, kurudisha kwa wateja wetu, tulizindua promotion ya Bonge la Mpango awamu ya tatu au season 3 tarehe 29 mwezi Machi, na tumeshuhudia zawadi ya pesa taslim, vifaa mbalimbali vya kielektroniki zikiwemo fridge au kwa Kiswahili tunasema majokofu, TV, pikipiki za miguu mitatu maarufu kama guta, pikipiki za miguu miwili, zawadi za pesa taslim za washindi mbalimbali. Lengo ilikuwa ni kuhamasisha wateja kuwa na utamaduni wa kuweka akiba kwenye benki yetu ya NMB. Tunafahamu uwekaji wa akiba kwa watu wengi, hasa sisi wa Tanzania, imekuwa ni jambo la changamoto kidogo, na sisi kama benki kiongozi kwenye nchi yetu tuna nafasi kubwa au tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunajenga utamaduni wa Watanzania kuweka akiba au kuingia kwenye financial inclusion, kuingia kwenye mfumo wa kifedha. Kwa sababu ya jukumu hilo, sisi kama benki tunafanya kampeni mbalimbali kuhamasisha Watanzania kuingia kwenye mfumo wa kibenki. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunarudisha kwa jamii, lakini swala lingine ni kuhakikisha Watanzania wengi wanaingia kwenye mfumo wa kibenki kwa kufungua account na kujiwekea akiba ili ziweze kuwasaidia wanapopata matatizo, wanapohitaji kufanya matumizi. Tulikuja na kampeni hii ambayo kwa namna moja au nyingine imeweza kusaidia idadi kubwa ya wateja wetu kuwa na tabia ya kujiwekea akiba. Niseme imewasaidia Watanzania wengi, sababu wako watu wana akaunti kwenye benki ya NMB, lakini wako ambao walikuwa hawana akaunti kabisa kwenye benki yetu hii ya NMB. Kwa hiyo kwenye kampeni hii au kwenye promotion hii ya Bonge la Mpango season 3 imesaidia kuwaleta Watanzania wengi zaidi kujiunga na benki yetu. Kampeni hii imekuwa na draw za kila wiki, kila mwezi, na leo tunafanya draw kubwa ya mwisho, tunasema grand final. Tayari tumeshatoa zawadi kwa wateja 178 zenye thamani ya milioni 110, na leo kwenye kampeni hii tunamaliza kwa kufanya draw ili kupata washindi wa pikipiki za miguu mitatu zile zinazobeba mizigo ya maarufu kama guta. Kwa leo tutatoa 5 na kila moja thamani yake ni milioni 5. Lakini pia tutakuwa na washindi wa pikipiki za miguu miwili 11 na kila moja thamani yake ni milioni 3. Tutakuwa na mshindi wa double door fridge au friji zenye milango miwili, smartphone, mashine za kufulia nguo, laptop, Samsung Z Flip na iPhone 14 Pro Max. Kwa zawadi ni nyingi sana, tutazitangaza leo, na zawadi hizi zote ambazo tutazitangaza leo zitakuwa na jumla ya thamani ya milioni 69,500,000. Kumbuka tayari tumeshatoa milioni 110, kwa hiyo hizi tunazofanya leo ni milioni 69,500,000.
Nipende kuwapongeza sana NMB kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuhudumia Watanzania. Naam, kama mnavyojua NMB wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, ni zaidi ya huduma za kifedha. Wamejua pia kurudisha kwa jamii. Wamefanya mambo mengi makubwa sana. Kwa hiyo kwa niaba ya GBT nipende kutoa pongezi hizi za dhati, na imani kwa kushirikiana na sisi wataendelea kufanya makubwa zaidi.
Kwa kushirikiana na NMB pia nipo hapa katika kutekeleza sheria. Kama mnavyojua, hizi draw zote zina utaratibu wa namna ya kuziendesha na lazima zisimamiwe. Kwa hiyo uwepo wangu mimi hapa unaashiria kwamba draw hii ni ya wazi na inafuata haki na usawa.
Halo? Halo? Naitwa Dismas Prosper, napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na Thomas Ezekiel Mwakigambile. Bwana Thomas, naomba nikwambie benki ya NMB inaendesha kampeni inayoitwa Bonge la Mpango Moto Ule Ule, ambapo wateja wetu wanapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali pamoja na pesa taslimu kwa kufungua akaunti na kujiwekea akiba kwenye akaunti zao za NMB. Na huwa tunaendesha draw zetu kila wiki, hivyo kwa draw ambayo tumeiendesha wiki hii, tunayo furaha kukutangazia kuwa umejishindia friji ya milango miwili. Hongera sana.
Asante.